Cha kushangaza ndugu mtangazaji, wakati tupo polisi tunafanya mahojiano, tumefikia pazuri kwenye hili swala, kila mmoja alizungumza kwa upana mrefu sana. Tukapata taarifa ya simu huku bado mawe yanaendelea kurushwa. Hilo sasa kidogo likaanza kutupa mshangao. Kama hawa tuliowadhibiti hapa ndo wanaorusha mawe, nani tena ameanzisha huku? Kwa sababu kile kijiji chote tumeenda pale tumekichukua, tuko nacho kwenye mkono wa polisi, tukaanza mahojiano nayo, lakini kwamba tunapata taarifa kwamba mawe yanaendelea kurushwa.
Nyumba tatu katika mtaa mmoja wa Jang'ombe Urusi wadai kutupiwa mawe kama mvua na watu wasiojulikana yapata wiki ya tatu sasa tangu tukio hilo kuanza. Akizungumza mmoja wa wahanga hao amesema kuwa kitendo hicho cha kurembewa mawe juu ya nyumba zao limekuwa ni kero sana kwao, kwani watoto hawawezi kucheza nje na wao pia hawawezi kukaa nje kwa kuogopa kupigwa na mawe hayo.
Hii ni wiki kama ya tatu tunarembewa mawe na anaorusha mawe hatumuoni. Tumechukua utaratibu, tumekwenda kwa sheha, sheha akatuambia kwa ufupi, stahamilini, tulichunguza hili swala. Tumestahamili, lakini bado mvua ya mawe inaendelea na sisi tuna watoto wadogo. Tukakaa tena tukaenda kwa sheha, sheha akasema itabidi sasa hivi mwende mkaripoti polisi. Tukaenda polisi kuripoti, wakatupokea kwa vizuri na wakatuambia chukueni arabii hii, pindipo mtamuona mtoto anarembea au mtu anarembea, basi mnatakiwa mpige simu tuwakamate tuwalete kituoni. Lakini bado ile mvua ya mawe inaendelea. Kubidi inaendelea mvua ya mawe ile, asubuhi anarushwa, mchana anarushwa, mchana usiku kikaa barazani hukai, watoto saa kurudi skuli kucheza hawachezi. Nikitizama mimi mjane wa Mungu, nakaa barazani apite mtu angalau damamu 5,000 hii hupati. Wewe unaingia ndani, pupuru pupuru unaingia ndani, watoto pupuru pupuru wanajificha mivunguni.
Labda unadhani ni nani ambaye anafanya vitu kama hivyo?
Hatujamjua mpaka sasa hivi.
Au labda mna ugomvi na mtu mnahisi labda yeye ndo anasababisha?
Mimi kawaida yangu hata kama nikigombana sina tabia ya kumrusha mwenzangu jiwe, wala na mwenzangu kama atakuwa anarusha jiwe kwa jirasi yake mwenyewe tu.
Kwa mje muhisi labda mtu yoyote ndo anafanya visa.
Mimi siwezi kukwambia kama fulani anarusha jiwe kwa sababu sijamuona.
Kwa hiyo mawe labda yanatokea upande gani?
Upande anakotokea anatokea upande huu. Yaani kwa huyo mwenzangu huyo, kwa mzee Ngwendae, yani nyuma ya mzee Ngwendae nyuma ndo anakotokea mawe.
Na yanarushwa kwa pamoja.
Yanarushwa kwa muda. Unaweza ukagomba yakatulia, hayarushwi. Akisha baadaye ukayaona yanarushwa.
Naye sheha wa shehia ya Jang'ombe Urusi anathibitisha kuwepo kwa tukio hilo na hatua alizozichukua.
Kesi za kifamilia ndizo ambazo zimesababisha haya maswala. Kuna familia ya baba mdogo, kuna familia ya bibi mdogo, kuna familia ya mama mdogo. Hawa ndio watu ambao ndo wanasema kwamba ndo sababu, kwa sababu wao wenyewe wanarushiana mawe kwa visa vyao vya kifamilia. Lakini baada ya kwenda deep zaidi kuanza kuwahoji nini chanzo cha mgogoro huu, kwa sababu mgogoro huu ulikwenda kwamba mpaka wamefika kuitana wachawi. Mama mdogo sijui kaitwa mchawi, sijui familia hii nayo haijakubali kwa nini mama yetu kaitwa mchawi, sijui nani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vime katika familia. Mpaka lile zoezi lilipokwenda likawa linaendelea, nikajaribu kuanza kuwaita, hebu tuache haya maswala. Tuachene haya maswala kina saa zaidi. Nikajaribu kukaa na familia zile, lakini naona jambo likazidi kukua. Kwa bahati nzuri nafikiria kuna mwananchi mmoja ambaye yuko pale katika kitongoji kile pale, ambaye naonesha kwamba wananchi wa pale nataka niwape tahadhari na yule dada anaitwa Mariam Steven. Huyu dada ni mtu ambaye anachochea baadhi ya mambo. Kwa kama ni familia wawe na makini naye sana. Anaweza kuwapa taarifa, anaweza kasababisha matatizo makubwa ya kifamilia. Na nafikiria kwamba leo hii, ndugu waandishi wa habari, tumekwenda pale tumefanya operation kubwa sana na mkuu wa kituo cha Mwembe Madafu. Tumekwenda pale tukawachukua wale wote na takriban watu kama 20 wa kitongoji cha pale. Tumewachukua na kwenda nao katika kituo cha polisi cha Mwembe Madafu ili kuelewa zaidi chanzo na tatizo nini mpaka inafikia hivi.
Kwa sababu kwa kweli ndani ya sheria yetu matokeo kama haya madogo madogo ambayo yanasababishwa na familia, sisi tunayakemea sana na hatuyataki kwamba tuyaone kwamba yanaendelea, kwa sababu jambo dogo kama hatujalidhibiti tutakuwa kwamba litaleta mpasuko, litakuwa kubwa. Lakini kwamba nani anaweza kudhibiti? Familia yenyewe. Kwa hiyo ndio maana kwamba tukaizichukua zile familia zote, tumeingia pale na leo asubuhi tumefanya operation. Nafikiria kwamba wananchi wote wameshangaa pale. Tumekwenda na mkuu wa kituo cha polisi na askari, tumewachukua pale tukaenda nao kituo cha polisi Mwembe Madafu. Kwa bahati nzuri tulijaribu kukaa tukawasikiliza kwa urefu, kwa upana zaidi, ili kujua nini tatizo la jambo hili na chanzo ni nini. Tukapata mahojiano ya kila mtu, tukampa nafasi ya kumsikiliza. Mahojiano ambayo yalichukua takriban ya masaa 5, ambayo tulikuwa tunamsikiliza mmoja mmoja kwa nafasi yake ambaye anaeleza kwa vile anavyoyajua. Mwisho wa hayo yote tumekubaliana, tukatoka makubaliano baina ya mkuu wa kituo na sheha kwa upande hawa wananchi. Wananchi ambao kama unavyoona ndugu wa mtangazaji, hii ndio lilikuwa leo mahojiano yetu na hii ndio orodha ya wananchi wa pale tuliowachukua. Kwa hawa wote wapo katika, tumekubaliana sasa kuanzia sasa kwamba lile swala liwe basi tena. Lakini cha kushangaza ndugu mtangazaji, wakati tupo polisi tunafanya mahojiano, tumefikia pazuri kwenye hili swala, kila mmoja alizungumza kwa upana mrefu sana. Tukapata taarifa ya simu huku bado mawe yanaendelea kurushwa. Hilo sasa kidogo likaanza kutupa mshangao. Kama hawa tuliowadhibiti hapa ndo wanaorusha mawe, nani tena ameanzisha huku? Kwa sababu kile kijiji chote tumeenda pale tumekichukua, tuko nacho kwenye mkono wa polisi, tukaanza mahojiano nayo. Lakini kwamba tunapata taarifa kwamba mawe yanaendelea kurusha. Tukajaribu kujadiliana na mkuu wa kituo pale, kwa nini iwe hivi na nani. Nafikiria kwamba baada ya kukubaliana, nafikiria kuna mtu anacheza mchezo ambao sio mzuri. Anacheza mchezo ambao sio mzuri, na mchezo huu kwamba unaweza ukahatarisha amani ya majirani. Amani ya majirani. Na sisi tumeshaanza kumfuatilia huyo mtu kwa sababu tumepewa jina la wasiwasi. Hatuna uhakika la wasiwasi, tuna wasiwasi na mtu fulani. Labda na nikwambie tu mwandishi wa habari, kuanzia sasa hivi tunataka tufanye taratibu za kumtafuta huyu mtu ambaye tuliopewa jina la wasiwasi. Tunamshtakia, tuna wasiwasi naye. Hatujawa na uhakika zaidi kama yeye ndo anayeweza kufanya hivi vitu. Na sasa kuanzia muda wote tunaweza tukamtia mikononi.